Safari hiyo imewadia, siku hii ya leo, tarehe ya leo, wakati huu wa sasa ni kusafiri tena, na chombo ni hicho hicho tunachokiogopa, wengine wanakiogopa ndege, lakini nafikiri tumezoea sasa, kwa sababu hata hiyo gari tulipoanza kusafiri nayo pia ilikuwa hivyo hivyo hofu, lakini kwa mara nyingi tunaipanda tunashuka, tukazoea, na hii ndege tushaizoea. Twende bwana, panda bwana, panda shekhe, twende zetu bwana, twendeni. Tumefika hao ndani ya chombo. Haya, chombo kikawashwa hicho. Nimekaa na sahiba wangu hapa, rafiki yangu, mwalimu wangu, mwanafunzi wangu, shekhe wangu, pia jamaa yangu katika familia, wengi wanamjua shekhe huyo hapa. Tumekaa baada ya kusoma dua zetu za safari hapa. Kasoma Suratul Mulk kama kawaida yangu. Nimekaa hapa nimetulia, chombo kikawashwa hicho, chuma cha ruka juu. Tukaanza stori zetu za hapa na pale, kuburudishana ili tusahau tabu za safari. Safari ni tabu bwana, safari ni tabu, nisikwambie safari ni tabu. Kwa nini tabu? Kwa sababu umesafiri, umeondoka nyumbani, umeacha ahali yako, basi ni siku 5, siku 3, ni tabu hiyo. Umebeba nguo za kuhisabu ni tatu, basi zikimalizika hujui tena utavaa nini. Waweza ukaenda kuona chakula, ukapewa chakula katika safari, hukipendi, la tastasighuhu, hukipendi, lakini unakula kwa sababu ni safari. Ndio pale Waarabu wakasema as-safaru qit'atun min al-adhab, safari ni kipande cha mateso, adhabu. Kweli kabisa, hayo ndio mateso yenyewe, lakini nyumbani utakuwa unachagua utaka nini. Pia wakasema Waswahili, msafiri kafiri. Yani maana yake msafiri ni afanye kile kilicho mbele yake, maana kafiri achagui. Lakini misemo mengine atakayeangaliwe bwana, kwa sababu msafiri bila shaka akisafiri, miawe Muislamu ni msafiri, basi yuko nyumbani ni msafiri, asiwe kafiri. Naam. Sasa kwa sababu safari ni tabu, unajua kama safari tumefika kama hivi, basi kibinadamu katika mambo yanayofaa mubahati, uvinjari bwana, ujiburudishe bwana, usijikusuru. Umewekwa katika hoteli kubwa kama hii, angalia, hebu angalia, angalia hiyo buffet, dining hall, sehemu ya kula, hebu angalia, vinjari bwana. Wanasema hebu jitreat, you have to treat yourself. Mwana wa kiume jitreat bwana, lete hiki, chukua kile, rudisha juice ya passion, tia juice ya mango, ya watermelon zote za ukwaju na nini, kula tu. Mara glasi imeanguka, watu wa hoteli watalipa bwana, wana uwezo, wala hawatotaka glasi kwangu mimi. Hivi ndivyo Muislamu anavyotakana, kama nilivyowaambia, Muislamu yatakana hivi. Hadhihi min almubahati, ni vitu vinafaa hivi, sio haramu hivi, kama sio haramu. Kwa hivyo jiburudishe bwana. Safari hii ilikuwa ni safari nzuri, ni safari ya mkutano mkubwa sana uliofanyika baina ya dola ya Saudi Arabia na Kenya, nchi ya Kenya na nchi ya Saudi Arabia. Wanafunzi wote wa Kenya waliomaliza universities za Saudi Arabia wakutane na watu wa Saudi Arabia. Nikisema watu wa Saudi Arabia ni madoktor, elimu ya tisha bwana, madoktor na watu wa serikali ya Saudi Arabia. Hapa kulikuwa na president wa Islamic University of Medina alikuwa hapa, rais wa University ya Medina alikuwa hapa kwa sasa. Hapa kulikuwa na uwakilishi wa rais wa Kenya ambaye kwamba ni PS wa Higher Education hapa kwetu Kenya alikuwepo. Haya, governor alikuwepo wa Garissa na tabaka mbalimbali, chairman wa SUPKEM ambaye kwamba ni bwana Olenado alikuwa hapa. Viongozi wa kidini walikuwa hapa, wa kiserikali walikuwa hapa. Yani ulikuwa ni mkutano wa nchi na nchi. Lengo na madhumuni kukutanishwa wanafunzi waliosoma university za Saudi Arabia na wale madoktori wa Saudi Arabia na wanafunzi pia vile vile. Yani hapa kulikuwa na makutano ya wanafunzi wa Saudi Arabia wa zamani na wa hapa Kenya wa zamani, wanafunzi wapya wa Saudi Arabia na wanafunzi wapya wa hapa. Yani hapo ilikuwa ni mkutano wa kutisha, elimu ya tisha bwana. Ewe hapo elimu ya chini ilikuwa ni baccalaureate. Baccalaureate ni shahada ya bachelor. Basi bachelor of hadith, bachelor of science, bachelor of sheria, bachelor of education, tarbia ilikuwa ndio ndogo hapo.
Lakini bachelor, magister, doctora, subhanallah, PhD zilikuwa hapa. Waarabu walikuwa hapa tele kama Saudi Arabia, kwa sababu ni mkutano wamewalika wao, wakatualika sisi. Sisi tumeenda tukashiriki, na wenzangu kutoka Coast wakashiriki vile vile. Ulikuwa ni mkutano mkubwa. Tumekutana hapo wanafunzi wa zamani, mashallah, muda mrefu tumekutana bwana, siwezi kuwataja bwana, hatutaki kuachana bwana, tukapigana mahaga hapo makamama. Tumekutana zamani, wengine tutasoma pamoja, wengine subhanallah, Allahu akbar. Hatutaki kuachana bwana, hatutaki kuachana. Tulivyokuwa tuna shauku na raha na ile desire. Wallahi mkutano ulianza na ukafunguliwa na hao wakubwa niliokutajia, wakubwa wakafungua mkutano ule, na ilikuwa ni Kiarabu hapo kitupu, kwa sababu wa Saudi Arabia wamekuja, ni Kiarabu kitupu, na wale waliosoma Saudi Arabia nao si wanajua Kiarabu, Kiarabu tu kitupu hapo. Kama ungehudhuria hujui Kiarabu ulikuwa nziro wewe, ilikuwa nziro wakapo. Lakini governor wa Garissa kazungumza Kiingereza na yule PS wa education, higher education kazungumza Kiingereza. Mkutano ulifanyika. Mimi Mwakidudu Hassan nimebahatika kwa sababu nilisoma kule vile vile, nimebahatika kuchaguliwa. Kulikuwa na research, baadhi ya research ndogo tulipewa baadhi ya watu kufanya research alafu kuja ku present hapa kwenye mkutano huu. Basi nilipewa nikafanya, ikachaguliwa research yangu, alhamdulillah. Zilikuwa nyingi lakini zikachujwa, yangu ikachaguliwa. Basi nikawakilisha wenzangu wa Coast hapa na wa Kenya, nikaenda nikasoma na mimi yangu, na ilikuwa nzuri mashallah. Ilikuwa nzuri. Ndio huyo hapo nimekaa pia hapo mbele, nikapawa pia hii itasema zawadi ya kuonyesha kwamba nami nimesoma. Nimefurahika, na sio kwamba hati ninajua sana, kila kitu na wakati wake, na katika kuchagua lazima uchague mmoja. Basi ni kila kitu na wakati wake. Ninahitaji dua zenu, na sisi tumeombewa na tukaombeana. Basi mkutano ukafanyika ukamalizika, na utaendelea kesho vile vile, na ni siku tatu hapa. Ambacho kwamba ninakariri ni kwamba mkutano huu umeleta mazao. Yaliyozungumzwa ni kwamba serikali ya Saudi Arabia imekubali na imekiri ya kwamba scholarship watazidisha kuleta hapa Kenya ili wanafunzi waende wakasome Saudi Arabia. Allahu Akbar, subhanallah, raha. Mkutano umezaa huu mkutano umezaa. Na ndugu zangu niwaambie, hii ni neema kubwa, kwa sababu kusoma Saudi Arabia sio kama kusoma kwengine. Kule mwanafunzi walipwa, huwezi kufananisha. Kwa hivyo hiyo ni neema kubwa, ni neema kubwa. Halafu haya masomo kumbe yanapochanganyikana, yani ikiwa kuna uwiano baina ya serikali zile mbili, unaona serikali ya Saudi Arabia na ya Kenya zimekuwa moja, wanapendana, wamefunguliana milango. Kwa hivyo ni kheri. Elimu ikichanganywa na serikali, ikikubali, zikikubaliana, basi huwa ni maendeleo. Sasa angalia watoto watafaidika. Someni vijana wetu bwana, tuwapeleke Saudia mkasome bwana, mkapate elimu bwana. Elimu, pate elimu alafu uje ufundishe nyumbani, uje ufaidishe watu tena nyumbani. Basi ni kheri tupu hapa, ni tutakaa hapa siku zikiisha tutarudi kwetu majumbani. Tuko safarini bado, kwa hivyo tuombeni Mungu na sisi tuwaombea Mungu inshallah. Assalamu alaikum